Haleluya, haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Siku ya leo nataka tuongelee kwa habari ya kitu inaitwa magugu na ngano. Kwa kawaida tungesema kitu original na kitu feki. Ni hakika kwamba kumekuwa na shida sana masokoni kwa wauzaji na wanunuaji kutambua ipi bidhaa ni original na ipi ni feki. Lakini pia ukiingia kwenye imani za watu kanisani kwa Wakristo, pia imekuwa ni vigumu kutambua magugu na ngano. Pia Yesu mwenyewe aliwahi kuwafundisha wanafunzi wake kwa habari ya ugumu wa kujua ipi ni ngano na yapi ni magugu. Bwana Yesu na asifiwe. Hasa leo hii hapa mimi Mwalimu Lamson nakuletea njia tatu za kuweza kutambua ipi ni original na ipi ni feki, yapi ni magugu na yapi ni ngano, kutumia Biblia. Bwana Yesu na asifiwe. Njia ya kwanza inasema ni swala la muda. Ni swala la muda. Utajua hiki kitu ni original au ni feki kwa habari ya muda. Tusome pamoja na mimi kitabu cha Wagalatia 1 ule mstari wa 6. Inasema hivi: na sajabu kwa kuwa mmemwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Ni Paulo anawaambia Wagalatia kwamba anasajabu kumwacha upesi na kugeukia injili ya namna nyingine. Niendelee niongelee kwa habari ya muda. Muda unaweza kukusaidia kujua hii kitu ni feki au ni original. Vitu feki vinachakaa mapema. Vitu feki vikitumika huwa vinaharibika mapema. Mwanzoni utaona ni vizuri, lakini muda unavyozidi kwenda utatambua kwamba hiki ni feki au ni original. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini pia tukiangalia, Paulo anawaacha Wagalatia kwa muda fulani, ghafla wanamwacha. Alipokuwa nao walikuwa wanaonekana ni wakarimu. Kwa muda wa mara ya kwanza walikuwa ni wazuri, wanakuwa ni wana maombi wazuri, ni wahubiri wazuri, washuhudiaji wazuri, ni watakatifu wazuri, lakini muda ulivyozidi kuwa unaenda, uvumilivu uliishia njiani. Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Sio swala la kuokoka tu basi, sio tu swala la kuanza huduma mara moja, bali yule atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atapewa taji. Yesu na asifiwe. Na kwa habari ya muda tunaweza tukaona watu wengi wanaanza mahusiano, lakini sababu ya muda, muda mwingine yanaishia njiani. Utajua huyu ni wa kweli au sio wa kweli kwa habari ya muda. Yamkini wiki moja huwezi kujua, yamkini mwezi mmoja huwezi kujua, lakini mnapopita miaka na miaka utagundua kwamba huyu mtu sio sahihi. Yesu na asifiwe. Yesu mwenyewe alikana wanafunzi wake kwa muda wa miaka 3, walimsaliti. Sembuse wewe, usiogope kuachwa, usiogope kusalitiwa baadaye kwa sababu ya muda. Yesu alikana wanafunzi wake miaka 3, walimsaliti. Sembuse wewe, unamsumba wewe miezi 6, mwaka mmoja amekuacha, unasumbuka wapi na wapi? Yesu aliachwa. Na Yesu hakuacha mtu mmoja, aliacha na wanafunzi wake. Petro alimwacha Yesu, Yuda alimwacha Yesu, watu wote walimwacha Yesu. Kwa hiyo kuachwa haimaanishi wewe ni mbaya, haimaanishi wewe haufai, haimaanishi umekosea. No, muda mwingine vitu vibaya huwa vinajitenga na vizuri kwa sababu ya muda. Wewe subiri tu, ni swala la muda, utajua yupi ni mke wa kweli, yupi ni mume wa kweli. Ni swala la muda, utajua kwamba hii ndoa ni sahihi au sio sahihi. Ni swala la muda. Kwa hiyo muda utakusaidia kujua hiki ni original au ni feki. Magugu shambani yakiwa ni madogo huwezi kujua ni magugu, lakini yaliyokuwa nakuwa yakionyesha matunda utajua okay, kumbe sasa ili ni gugu na hii ni ngano, kwa sababu ya muda ambao umekaa shambani kwa hilo gugu. Yesu na asifiwe. Na njia ya pili ni umbali, ni umbali, ni umbali. Huyu Paulo aliyowaacha Wagalatia aliondoka, lakini ghafla nyuma yake akasikia kwamba hawa watu wamekwenda kinyume na imani, wameiacha imani kwa sababu wamekuwa mbali. Sikiliza, watu wengine anaweza kuonekana ni mwaminifu sana sababu yupo karibu. Anaweza kuonekana ni mwaminifu sababu yupo kwa watu wengi. Watu wengine wamekuwa ni waaminifu kwa sababu wako kanisani, lakini wakiwa nje ya kanisani, wakiwa mazingira mengine ya nje na wewe, wanakuwa ni watu wabaya sana. Tumeona mahusiano mengi yamevunjika kwa sababu ya umbali. Watu wameenda mbali zaidi, wameachana kwa muda mrefu kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya nini, baadaye ghafla unaanza unaona mahusiano hayo hayaendelei tena kwa sababu ya umbali. Kwa hiyo umbali muda mwingine unaweza kufanya mtu awe mwaminifu asiwe mwaminifu. Kwa hiyo ni kwamba ili kujua kwamba huyu mtu mwaminifu au sio mwaminifu ni swala la umbali, ni swala la kusogea nyuma kidogo, ni swala la kumwachia huru kidogo. Paulo anawaambia Waefeso, anasema dhambi ndani ya Waefeso zinazofanyika sirini Yaani ni vigumu hata kuzitaja, ni aibu. Kwa nini? Wakiwa sebuleni ni watakatifu, mbele ya watu ni waaminifu, lakini wakiwa mbali, swala la umbali, akiwa mbali na mke wake, mbali na mume wake, mbali na wazazi, mbali na bosi kazini, bosi akisafiri kazini anaanza kufanya madudu. Ni swala la umbali. Ili kujua yupi ni mwaminifu wako au yupi si mwaminifu, ni swala la umbali. Ili kujua kipi ni feki na kipi ni original ni swala la umbali. Yesu na asifiwe. Jambo lingine la tatu ni kwamba ni swala la moto, ni swala la moto. Ukisoma kitabu kile cha Waefeso, kitabu kile cha Matendo 28 ule mstari wa 3, kuna habari moja hivi ya Paulo alipokuwa ameshika zile kuni, ghafla zile kuni akazipitisha kwenye moto. Kulikuwa ndani ya zile kuni kulikuwa na nyoka. Yule nyoka mara ya kwanza alikuwa vizuri tu, Paulo amebeba tu vizuri tu, yani anaendelea kutembea naye, kumbe ni nyoka. Lakini ghafla Paulo alipochukua zile kuni na kuzisogeza kwenye moto, nyoka aliondoka. Yesu na asifiwe. Kwa muda mwingine kuna watu wengine sio sahihi, ni feki, wanasubiri moto ili waondoke. Kwa moto, majaribu magumu, magonjwa, kesi, kushindwa, kuonewa, kutaondoa vitu feki kwenye maisha yako, kutaondoa vitu ambavyo sio original kwenye maisha yako. Wasio waaminifu wataondolewa kwenye maisha yako. Yesu na asifiwe. Dhahabu inapitia kwenye moto ili kuondoa uchafu. Kwa muda mwingine Mungu anaamua akusepu, akuondolee wabaya juu ya maisha yako kwa kupitisha kwenye moto. Kukosa ajira, kuachwa na mume wako, kuachwa na mchumba wako, kuachwa, kutendwa, kuondolewa kazini. Anafanya namna hiyo ili kwamba akuonyeshe, je, huyu mke uliye naye ukiondoka kazini, je, bado ataendelea kukupenda? Huyu mchumba uliye naye ukiumwa, bado ataendelea kukupenda? Ndiyo maana unapofunga ndoa kuna ahadi huwa tunaitoa kwamba nitampenda katika ziki, katika mazuri na mabaya. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwamba muda mwingine watu wengine mabaya au magumu ambayo waweza kuyapitia yanaweza kuwaondoa watu kwenye maisha yako. Paulo, watu wengi walimwacha kwa sababu ya magumu. Yesu, wengi walimwacha kwa sababu ya magumu. Sikiliza, usiogope, usinungunike, usiteseke watu kuacha sababu ya magumu. Ni kipimo hicho kuonyesha kwamba hawa ni sahihi au sio sahihi. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu akubariki sana. Njia ya kwanza amesema ili kugundua ili ni kuwa ni ngano ni habari ya muda. Njia ya pili ni kwa habari ya umbali. Njia ya tatu ni kwa habari ya moto, ya magumu, utagundua hii ni feki au ni original. Mungu akubariki.